Jamaa anayedaiwa kumbaka na kumtunga mimba msichana mdogo katika kaunti ya Wajir alifikishwa mbele ya mahakama na kushtakiwa kwa ubakaji. Inadaiwa msichana huyo alibakwa na kijana mwenzake ambaye anamfahamu kwa kuwa wawili hao ni majirani katika kijiji cha Adam Sajida huko Wajir. Mwanaume huyo anayefanya biashara ya bodaboda anadaiwa kutekeleza kitendo hicho miezi kadhaa iliyopita. Mwathiriwa anatarajiwa kufanya mtihani wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Habaswein baadaye mwezi ujao. Hakimu Rogocho Bildad ameamuru kuwa mshukiwa afanyiwe uchunguzi wa akili na umri kabla ya kurejea mahakamani kujibu mashtaka yanayomwandama. Wakati huo huo, Tume ya Kitaifa ya Ardhi imetimia kufutilia mbali hati miliki za ardhi zilizo na utata katika eneo la mto wa Athi. Ardhi hiyo iliyo na ukubwa wa ekari 1700 iliandikishwa chini ya uongozi wa kampuni ya serikali ya Numerical Machine miaka 20 iliyopita. Mwenyekiti wa tume hiyo Mohamed Swazuri alizuru eneo hilo na kusema kuwa atarejesha hati miliki za ardhi hiyo, hasa zilizokabidhiwa kwa kampuni mbili zilizonyakua vipande vya ardhi vya ekari 80. Swazuri alitoa amri kwa kampuni ya Numerical kutowafurusha wakazi wanaoishi katika eneo hilo.
Sasa tunatumia with human face. Hata kama ni kuondoa watu, lakini kwanza lazima uwapatie notice, na eviction inatakikana ifanyike mchana.
Kwingineko katika kaunti ya Uasin Gishu, wafanyikazi wa kaunti hiyo walipigwa na butwaa walipopata lango za ofisi za kaunti zilikuwa zimefungwa baada ya saa 2 asubuhi. Katibu wa kaunti Peter Lelei ameonya wafanyakazi dhidi ya kuchelewa kazini au kuzembea kazini, akisema kuwa wakazi wa Uasin Gishu wanawategemea kuwapa huduma bora.
We are doing stint operations, stint visit, spot checks, surprise visits from the headquarters here, so that we can satisfy ourselves that the officers are doing, the officers we have entrusted with the responsibility of ensuring that public service is run professionally and within the hours are doing their right jobs.
Jijini Nairobi, baadhi walijipata mashakani kwa kutotumia daraja ya kuvukia barabara katika eneo la Cabanas, barabara kuu ya Mombasa. Polisi pamoja na mamlaka ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA waliwakamata waliokiuka sheria.
We plead with the members of the public because according to our figures, the death fatalities for the pedestrian is on higher. That means there's a lot of careless crossings of the road, and we are urging the public that they should make use of designated areas to cross to other sides of the road.
Tayari watu 79 wameshikwa katika kampeni hiyo, huku polisi wakisema kuwa operesheni hiyo itaendeshwa kwingine. Doreen Katwai, QTV.